AM Online TV.
Na ni kawaida yetu kila mwezi wa Ramadhani unapofika, basi huwa tunakuja kwa ajili ya kuwaona. Mara nyingi hapa huwa tunakuwa na kambi kwa sababu sisi wanachumbuni sio lazima sote tuwe tunasoma, lakini wakati sisi wanachumbuni na sisi ni watu wa Dr. Salmini. Kwa hivyo huwa tuna kambi kwa ajili ya wanafunzi form 4 na form 6. Kwa hiyo kambi ipo. Kwa hivyo mimi kwa nafasi yangu nikaona kama inavyokuwa kila mwaka huwa nawashika mkono, basi kwa kuwajalia japo iftari ya siku mbili tatu kama hivi mnavyoona hapa, kuna sukari, kuna unga, kuna maharage, majani ya chai, mafuta, alimradi tuone siku tunaendelea kuwa nayo na isitupe tabu Ramadhani wala daku yake. Kwa hivyo hii nafanya ni wajibu wangu. Kwanza shule iko ndani ya jimbo langu, lakini la pili mwezi huu mtukufu, lakini la tatu ni utaratibu ambao kila wanapoweka kambi basi huwa tunawashika. Si lazima iwe Ramadhani, hata mwezi wa kula na mchana, basi tunapaswa kutimiza wajibu wetu kwa kuwaona na kwa kushirikiana. Haya ndio mashirikiano ambayo walimu sasa wao wanahitaji. Sisi tuna play part yetu hii na wao part yao ni kuhakikisha wanawasimamia vijana wetu na wana pasi vizuri vile ambavyo tunatarajia.
Nampongeza Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutuona, na hii si mara ya kwanza kwa kweli, mara kwa mara amekuwa akitupitia na kutaka kujua matatizo yetu, na kwa kweli anatusaidia hasa katika masuala haya ya kambi ya vijana wetu. Anacholeta kwa kweli sisi tunakipokea na tunashukuru kwa sababu kinatusaidia sana na kuwapa ari vijana wetu wa kusoma zaidi. Mwaka huu tunashukuru hatukupata zero na tumefanikiwa katika matokeo yetu. Division 1, 2 zipo kama alivyozungumza. Tunaweka ahadi kwamba la mwakani vijana wetu hawa tunawaandaa wasije wakatuaibisha wakatuletea mazero. Tumeweka kambi, tunaendelea nao, tumeweka mifumo mizuri ya kuwasaidia ili wafanikiwe katika masomo yao.
Nipende kumpongeza Mheshimiwa Pondeza kwa kutuletea misaada hii ambayo ina uwezo wa kutufanya sisi tukasoma masomo yetu vizuri kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuna uchache na uhaba wa vyakula, lakini mheshimiwa yeye amekiona kilio chetu, lakini pia amesikia na anajua tuna shida gani. Kwa hiyo kutokana na msaada huu ambao ametupatia, inshallah Mwenyezi Mungu amjaliwe ni sababu yake yeye kufuzu duniani na akhera, lakini pia iwe ni sababu yake yeye kuwa ni kiongozi bora ambaye mwenye kuleta mafanikio katika jamii. Awali ya yote, mwisho wa yote, napenda kusema kwamba kutokana na misaada hii ambayo tunaipata, basi na sisi hatuna budi kumwahidi mazuri inshallah. Katika jimbo hili tutaleta matokeo mazuri na tunamwahidi kwamba tutakuwa skuli bora siku moja inshallah.
AM Online TV.